Kama nikisema nyuma ya panzia kuna siri kubwa ambayo imejificha, utakuja kuniamini au utaniona mimi ni muongo? Lakini ukweli kuna siri kubwa sana imejificha nyuma ya panzia. Dunia kuna watu wachache sana ambao wanaitawala kwa siri pasipo kuonekana kwa macho ya kawaida. Dunia ina mambo mengi sana ya ajabu na ya kutisha. Leo nitakuonyesha, nitakuambia mambo ambayo ni asili sana, ambayo watu wengi hawajui, lakini mimi nitakujuza na utajua kuhusu dunia. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share channel ya Haitai kwa marafiki ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video pindi tutakapokuwa tunatuma. Usiku wa manane, baridi inavuma, jiji limefunikwa na theluji. Kijana mmoja anakaa kwenye chumba chake cha hoteli akiwa peke yake. Mara pakiti isiyo na jina inaingia mlangoni, ikiwa na kitabu kidogo chenye alama zisizoeleweka, ikiwa na maneno machache yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu. Kila hatua unayochukua dunia inaangalia, usifanye kosa. Kila uamuzi wa siri unaanzia hapa. Simu zake zinazimwa kwa sekunde chache, vivuli vinakaribia mlangoni, na kila hatua inaonekana kuwa under surveillance. Hatua inaonekana za watu wasioonekana kabisa. Kuna watu wana nguvu kubwa sana kwenye hii dunia. Viongozi unaowaona leo wamepandikizwa na wao. Sio kila yule unayemchagua umemchagua wewe, bali tambua kama wamemchagua wao. Watu hawa hawajulikani, hawana media, hawana kelele, lakini uamuzi wao unaweza kubadilisha uchumi, siasa na maisha ya mamilioni. Wanachambua hofu, tamaa na tabia ya binadamu. Wanafanya control without attention. Mfano, mkutano wa siri unafanyika kila mwezi. Kila usemi, kila hoja inaathiri mawazo ya viongozi wakuu wa dunia bila umma kujua. Ushawishi wao mkubwa hauhitaji umaarufu au hauhitaji kelele. Ni strategy ya kimya, udhibiti na msimamo. Vyama vya siri vilikuwepo tangu karne nyingi. Illuminati ya Bavarian, Thule Society, Mafia ya Roma na vyama vya kifamilia vya kifalme walitumia dini, siasa, uchumi kudhibiti dunia. Baadhi ya maafisa karne ya 18 walianzisha mkutano wa siri ili kudhibiti madaraka ya kifamilia na serikali. Leo vyama hivi vinaendelea kutumia mbinu hizi, lakini kwa teknolojia na data. Mtazamaji, msikilizaji, hakika tunaishi kwenye dunia ambayo ina mambo ya kutisha sana. Wengi hatujui kwa sababu hatufuatilii. Ni wachache sana wanaofuatilia na wanaojua. Leo nitasema siri ambayo watu wengi hawaijui.
Nimefanya uchunguzi mkubwa sana mpaka leo kuweka hii mada hapa. Unaponisikiliza, unaponitazama, nimetumia kazi kubwa sana. Kuna wakati nilikuwa nakatishwa tamaa, lakini nilijitahidi. Binadamu wanapewa pressure au attention isiyo ya lazima, wanapoteza heshima kwa nguvu ya kimya. Wanaojua hii nguvu ni watu wa high tie hybrid mindset. Watu hawa hawajali sana, hawajitetei kupita kiasi, hawajishushi na attention isiyo ya lazima. Mfano, mtu maskini lakini asiyepiga kelele anaweza kubadilisha uamuzi wa mkataba mkubwa wa biashara kwa sababu watu wanahisi msimamo wake ni mkali. Nabii Yusufu, Yesu mwana wa Mariamu, Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Nabii Yusufu, hawa watu hawakuwajibika kwa nguvu ya wazi, waliheshimika hata Nabii Yusufu akiwa gerezani aliheshimika. Yesu maneno machache yenye uzito yaliheshimika. Muhammadi uthabiti na consistency, heshima inatokana na tabia, si vitisho. Alikuwa na tabia na consistency ambayo ilikuwa watu wengi wanaiogopa. Social power huanza na msimamo, si umaarufu. Hii ni high tie hybrid mindset. Vyama vinavyodhibiti dunia ni vyama ambavyo vinatumia data, physiology na network za siri, na ndio maana kuna network za siri zinazotumika kumtambua mtu, kumjua mtu anafanya nini, kujua anakula nini na kujua maisha yake na mipango yake pasipo mtu mwenyewe kujijua. Mfano halisi, maamuzi ya kibiashara, sera au election inaweza kuathiriwa na watu wasioonekana. Mbinu za kidini na historia, pateni za siri zinatumika kudhibiti perception, fear na dispenses, na wafuasi wanaweza kuwa low profile, na haitai wanaweza kuwa watu wenye nguvu sana ya kuweza kujicontrol wao kama wao. Siri hizi ni mzito sana. Siri hizi zinahitaji uwe thabiti kuja kuzielewa. Vyama hivi vina mipango mikubwa sana kwenye hii dunia. Vyama hivi vimekuwa na uwezo wa kumiliki chochote. Kuna CEO mmoja wa siri ambaye hakusema neno, lakini mkutano wa 30 wa bodi ulitegemea kila hatua yake. Mtu huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa nini watu wengi hawataweza kufikia hii nguvu? Watu wengi wanatafuta approval, wanapigania attention, wanathibitisha kila kitu. Hii ni weakness. Unapoteza balance, Unakosa power. Haitai hybrid mindset, kuacha kelele, kudhibiti attention na kudumisha consistency. Nguvu halisi si kununuliwa. Nguvu halisi si ya kununuliwa. Nguvu halisi si ya kudhihirishwa kwa umaarufu. Nguvu halisi ni nguvu ya uthabiti na nguvu ya kukaa kimya. Kuna vitu vya kushangaza sana kwenye dunia ambavyo tuko navyo. Mitandao leo inatutatiza, inatupa matatizo makubwa. Msikilizaji, mtazamaji, somo letu lijalo litakuwa ni jinsi gani tunavyoweza kupambana na hizi nguvu za siri na hivi vyama vya siri. Ingawa hatuna uwezo wa kupambana, ila tu kujidhibiti tu sisi wenyewe. Kama umelipenda hili somo, tafadhali subscribe, share kwa marafiki channel ya Haitai. Bye bye. Usikose sehemu ya pili ya somo hili.